Kereba riposha karamakosanta riposha. Nasikia Mungu anazungumza, niko ambaye niko hapa katikati ya watu wangu. Nasikia Mungu anasema kwenye masikio yangu. Sikiliza, nasikia Mungu anasema yeyote aliyekusudia kuiangamiza nchi yetu, aliyekusudia kumwaga damu kwenye hii nchi, aliyekusudia kuangamiza, aliyekusudia kuondoa amani kwenye hii nchi, nasikia Mungu anasema atakufa kabla ya amani ya Tanzania kutoweka mahali hapa. Nasikia Mungu anasema, sikiliza, kuna maadui wamejipanga, kuna maadui wamejipanga kwa ajili ya kuondoa amani Tanzania, kwa ajili ya kuondoa amani Tanzania, kwa ajili ya kumwaga damu. Nasikia Roho Mtakatifu anazungumza, wanaole, wanaole, maana moto wa Roho Mtakatifu uko kazini. Amiri jeshi wa Bwana ameshuka, malaika wa Bwana anaenda kuangamiza hizo roho, kuangamiza miungu yao. Sema fire! Anaole, anaole. Reposha. Sikiliza, sikiliza. Naliona tai kwenye ulimwengu wa roho. Naliona mandege kama zile ndege joni na roho za bundi. Niliona pia bundi wametoka kwenye nchi. Nikamuuliza Bwana, Bwana akaniambia hawa ndio waliokusudia kula mizoga itakayomwaga damu Tanzania kwa habari ya uchaguzi. Nasema na wewe, nasema na wewe, nasema na wewe mchawi, na wewe mganga uliyekusudia kupata kura kwa njia ya uchawi, kwa njia ya kumwaga damu, haitawezekana. Bwana ametia nchi ya Tanzania mikononi mwangu. Bwana ametia Tanzania mikononi mwangu. Iwe ni nchi ya amani, iwe ni nchi ya kibali, ni nchi ya furaha. Nitahakikisha moto wa Roho Mtakatifu utapita kila mahali. Kwa wajane wa waganga wataachia fire. Hautakaa, hatutamwaga, hatutamwaga. Na Mungu wa mbingu uishivyo milele Bwana, yeyote aliyekusudia kumwaga hii damu angamizwe yeye, angamizwe yeye. Tanzania tumezoea amani, tumezoea furaha, tumezoea upendo, hatuulizani makabila, hatuishi kimakabila, tunaishi kama vile kabila moja. Haleluya, haleluya. Sema na Yesu. Jioni ya leo, kila ufalme uliosimama kwenye nchi yangu, kila roho ya ugaidi, roho ya uchawi, roho ya uganga, roho ya Freemason, Yesu, yeyote aliyehusika kwa njia moja ama nyingine kwa ajili ya kuleta teso kwenye nchi yangu, Yesu, ulisema kwenye Nyakati wa Pili sura ya 7:14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina lako wakinyenyekea mbele zako, nao wataomba, nao utasikia toka juu mbinguni na kuiponya nchi yao.
Jioni ya leo, kila ufalme uliosimama kwenye nchi yangu, kila roho ya ugaidi, roho ya uchawi, roho ya uganga, roho ya Freemason, Ee Yesu, yeyote aliyehusika kwa njia moja ama nyingine kwa ajili kuleta teso kwenye nchi yangu, Ee Yesu, ulisema kwenye Nyakati wa Pili sura ya 7:14, ikiwa watu wangu walioitwa jina langu wanyenyekea mbele zako, wataomba utasikia toka juu mbinguni nchi yao.
Kuanzia saa hii umeamuru kutusamehe makosa yetu na nchi yetu itakuwa salama.
Kuanzia saa hii umeamuru kutusamehe makosa yetu na nchi yetu itakuwa salama.
Kuanzia sasa, hayo maovu, huo uchawi tunawageuzia.
Kuanzia saa hayo maovu, huo uchawi tunageuzia.
Fire!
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 Sema nageuza kwa jina la Yesu. Achia! Achia mikoa! Achia Tanzania! Achia viongozi! Achia serikali! Achia! Achia hivyo vyombo vya habari kwa damu ya Yesu. Fire! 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 Kwa damu ya Yesu! Kwa damu ya Yesu! Kwa damu ya Yesu! Tunaiondoa hiyo aibu. Sema hiyo aibu. Naondoa aibu. Hiyo aibu. Hiyo aibu. Tunaiondoa kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Shangilie Bwana kwa makofi.